Good evening. What an amazing year we've had here on Truth Meter. Every Friday, an opportunity for us to come and look at the other side of politics, as well as vet what the politicians say and add just a pinch of humor to it. Today, we recap some of the most memorable moments that we've had here on Truth Meter, the year 2012, as chosen by you on www.facebook.com/truthmeter and on our Truth Meter page on Twitter. Let's take a look at some of them. It's been a year, for example, where we have seen that politicians have other diverse talents. Dance they did, as they hoped that the country too would dance to their tune. Who can forget the man who they are trying to succeed, the head of state, President Mwai Kibaki, who always has a selected choice of words.
Ili halo halo, wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Anataka kutolea vumbi, sasa afanye nini?
Nyumba yangu imeenda na maji yote, na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi. Niko tu na watoto peke yangu. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
Sio kuona serikali, waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali. Haki nimebaki tu bila kitu.
Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Taabu zako utaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi?
Hakuna hata pali nitaenda na kulalia hata watoto. Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali.
Mimi sitaki kuuliza uliza maswali, yaani maswali ya nini? Production Institute, Kenya. Oh, yeah. Yeah, I can hardly read. Anyway, next time he'll come and he'll be dressed up properly. He just leaves it at home. I mean, that's not proper. He should be able to come up into this kind of place looking like that.
Do you think it is sensible for us to take you home? Yeah, because when you take him home, you have to say where you found him. You have to. I mean, where did you find him and what was he doing? What was he doing?
Another great talent that politicians seem to have is uttering words that, well, you be the judge of the ensuing reaction or the picture that is created in the mind when you hear them.
We have the Minister of Local Government, we have the Minister of Finance, we have the Minister of Disaster.
Ile kake kiko kumame mimomu hapa ndio wako hapa.
We have the Minister of Finance, we have the Minister of Disaster, we have the Minister of Disaster, we have the Minister of Disaster.
Hakuna kitu kama
Wewe bibi amekukataa, utaenda umuulize tena, sasa ile ulinikataa unataka kurudia tena?
Wale matajiri ambao wanafikiri wanacheza ati wameshiba watahara.
And Mr. Speaker, with your permission, I'm ready to step on this table To remove my trouser, to open my trousers, Mr. Speaker, for the minister to confirm that my allegations are genuine.
Kunyamba Kenya.
Sema.
Kuna watu huko wanataka kunyamba Kenya, watuharibie nini? Hewa. Hatuwataki.
Hapana jamani, ndugu, tafadhali mambo hii haifanyiki.
Kuna wabunge wale unyamba kwa sauti. Ukiweka leather inanyonya mlio wa mnyambo. Watu unyambe puf puf.
Hakuna mahali inafanyika kwa njia hiyo.
Waende wakanyambe nyambe nchi zingine, si hapa Kenya. Hatutaki watuharibie hewa.
Mpaka vyama hata siku hizi imekuja na majina zingine mpaka unashangaa. Ati sijui Kenya, sijui Build and Restore, sijui namna gani. Hiyo ni jina kama ya kampuni ya kujenga barabara.
Nilikuwa Secretary General siku ile KANU ilikuwa chama. Sasa saa hii ni club ya watu kidogo ya kukunywa chai na mandazi.
It was an interesting political season, the most important, of course, being the political marriages. Indeed, it's been a great year for Citizen Television, and our team of talented and seasoned reporters has worked hard to bring you the news. And we go through a lot before the finished product is on. Take a look.
Geoffrey Wachira, Citizen TV in Nairobi.
Hapana taka matezo.
Call it the newfound oil breakdance.
Well, it was a commendable crowd at the Nyayo National Stadium as thousands of Kenyan fans turned up in their numbers.
Jina langu ni Duncan Khaemba na niliweza kukumbusha kwamba nina waandishi habari wenzangu ambao tumekuwa tukichapa kazi kwa pamoja. Samahani.
Anagonga kamera na nilikuwa naenda kama gari ya miraa.
Mimi nimebeba yangu. Simena nimebeba yangu. Nimebeba kuthibitisha ati yale ambayo wanasema ni uongo. Wacha kwanza nitafute muone.
Bwawa la Kiambere linastahili kwa baraka kwa wenyeji wa
As it is the back and forth between the unregistered teachers. Hey. Sir.
4 days after the crash, investigators had not laid.
Here, for example, is our associate editor, Alex Chamwada, a true inspiring story from one place to where he is now. Anything is possible if only you believe.
Salale.
Hii ni sehemu ya
umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza.
Mungu hakuli ugali bwana. Mungu hakuli ugali.
And who can forget the contribution of the Kenyan populace to add to the vocabulary of Kenya? These are now household words.
His Excellency the President of this particular Republic of Kenya, Kibaki, wasinyamaze mpaka wakati huu.
Kweli mwenye haki ama maskini hana haki. Mpaka kuku ilikuwa imetarajia kukula ndio hiyo wamenyonga. Na kuku haina makosa.
Wakubwa wetu pia akikuja hakuna usaidizi. Sasa tumechoka, tuende wapi jamaneni?
And it's time to gravitate towards issue-based politics.
Sasa tunafukuzwa. Sisi tumekwama. Tafadhali tutafanya nini hapa ya duniani? Jamaneni.
Hivyo we are not going to allow that. Mr. Mbaruga, the regional commissioner, Nairobi province, I've spoken with him right now, here, through my phone. I've told him to tell the PPO, whoever is he, to tell this officer, junior officer, Not to release this guy from the cell.
With immediate effect.
We don't know the purpose. A person has been beaten like a
Burukenge.
Like a burukenge.
I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama video.
Well, that's all the time we had for today on Truth Meter. I'd like to take this opportunity to thank everybody that makes Truth Meter possible, the video men and Citizen TV cameramen from across the region. Thank you so much, and especially you, the viewer, for being here every Friday to watch the show. One of the things that I've been asked most is, don't you ever goof? Are you ever this serious? And you've seen the bloopers of all the other reporters. So for the first time, here is my own goof that was compiled again by the camera unit. Until next time, be safe and stay safe. Enough said. Take a look. See many rapper slash actor. You look at my name, they still call me Wayne. Some call me Willis, some call me Willie. Don't look at me funny. Don't try to be silly. I'm dressed up like that MP called Millie Odhiambo, yule wa kitambo. I got the rhymes and the times to make this mine and design. Hey, hii red light inamaanisha una record.
That's Willis Raburu there with this week's edition of Truth Meter, and he can rap too. And on tonight's news poll question, we had asked you whether you will vote for Musalia Mudavadi.